Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje mwanafamilia wa Bill Media. Sasa leo katika story ambazo zina trend ama katika kile ambacho tunatakiwa tukielezee leo. Sasa leo tunakuletea issue hii ya memes. Kwanza mtu kisikia memes unaelewa ni nini? Memes ama MEMES. Hizi ni kama zogo ambapo Kiswahili chake fasaha zinaitwa chezi. Inaweza kawa ngeni kwako, lakini ndivyo inavyoitwa ama ndivyo inavyofahamika kama chezi. Na chezi ni nini ama zogo ni nini? Zogo ni yale ama ni aina ya video ama image ama maneno ama hapa tunaongelea ni picha ama video ama maneno fulani ambayo yanakuwa yanazuka kwa kipindi fulani na kusambaa katika mitandao kwa kutumia especially hii ni baada ya ulimwengu wa teknolojia kuvuma duniani kote. Sasa dunia ni kijiji sasa hivi, kitu unaweza ukakifanya leo hapa kikaonekana muda huo sawa na wakati huo huo nchi za magharibi, ikaonekana Marekani, ikaonekana South Africa, ikaonekana North Korea na sehemu tofauti tofauti duniani, as long as mtandao unapatikana mahali hapo. Sasa leo ama tukirudi back mwaka jana, mwaka mzima mwaka jana, meme ambayo ilienea zaidi ni ile ambayo inaonyesha wataalamu fulani hivi kutoka pande za Ghana. Hao ni jamaa ambao ni kama washereheshaji. Ushereheshaji ni nini? I think everybody knows. Unaposema ushereheshaji ni mtu ambaye anachukua jukumu la ni kama master of ceremony, MC ama mtu yule ambaye anakuwa anatoa burudani. Sasa hawa washereheshaji ambao walienea zaidi mwaka jana ni wale waliokuwa wanacheza na jeneza, yaani wanabeba jeneza huku wanasindikiza mwili wa marehemu na step za kutosha. Of course ilikuwa kind of fun katika misiba na kidogo inakuwa inawaliwaza wale wafiwa ama wahusika wa msiba huo. Sasa mwaka huu especially mwezi huu wa kwanza, hapa ni jamaa kaupara. Kuna mshikaji ameenea sana mitandaoni, kila mtu amekuwa ametumia picha yake na kuelezea chochote ambacho anakuwa anajisikia, kitu ambacho kime make fun sana na imeenea sana sasa hivi. Ukiingia kwenye Instagram unakutana na kitu kama hicho, ukipita kwenye WhatsApp status za watu pia wameweka meme hiyo ama chezi ama zogo za aina hiyo. Sasa meme ya huyu jamaa inamuonyesha, of course ni picha jamaa ambao inawezekana kabisa alipiga wakati ambao anaujua yeye, na alikuwa inawezekana ni picha ambayo aliotewa, sababu picha inamuonyesha jamaa kama anashangaa hivi. Sasa kukitokea na tukio lolote la kushangaza, watu wanakuwa wanatumia hii meme kama kind of asking, yani namna fulani hivi ya kuuliza. Sasa kuna hii moja imeandika kesi imeishaje, afu jamaa kama katoa mdomo hivi anauliza. Nyingine inaonyesha watoto wako darasani unaulizwa homework ipi? Yani hivyo, ili mradi yani kila mtu ili mradi yani aonyeshe kushangaa na stuffs kama hizo. Nyingine unakwambia Chato gani tena jamani, si mlisema tunahamia Dodoma? Hizo ni kind of memes ambazo zimekuwa zikimake headline sana katika mitandao ya kijamii especially Instagram pamoja na WhatsApp. Pia kuna memes nyingine ambayo inamuonyesha jamaa huyo huyo, jamaa amekuwa kama emoji sasa, kila mtu anamtumia tu, unajua eh? Kila mtu anamtumia pale anapoona ama anapoweza. Yeye wanamtumia sana jamaa, ametumika sana kwenye mitandao siku mbili tatu hizi, ametrend sana. Kuna moja hii imemuonyesha jamaa sasa akiwa na full picture, wanakuambia full picture mmeitoa wapi jamani? Zote inaonyesha kushangaa. Kwambia test ipi tena jamani? Kesho si mapinduzi. Mapinduzi gani tena wakati ada tumelipa jana tu. Nyingine anakuambia picha full nani kaileta tena jamani? Mwingine anakuambia yani kusokota dread ni shilingi 30,000, lakini ukiwa chizi zinajisokota zenyewe. Yani zote ni kind of fun. Yani kila mtu amekuwa utani sasa hivi anaweka kwenye memes ama anakuwa anatumia picha ya jamaa huyo. Jamaa akajichukulia umaarufu pasipo yeye mwenyewe kuhitaji. Yani umaarufu umekuja wenyewe. Hiyo ni kulingana na muonekano Wa picha ya mshikaji huyo. Of course it's kind of fun. Jamaa anachekesha. Ukiangalia jinsi alivyokaa kibichwa chake na maneno ambayo amekuwa akitumiwa, of course ni maneno ambayo ana relate kabisa na kipindi hiki. Ukiangalia hii ni January. Everybody knows January ni ngumu, January ni msoto kidogo. Hivyo japo pia mtu anaweza kaja na memes kwamba hata wewe unalalamika January ni ngumu, wakati tunakujua tangu mwezi wa 8 huna hela. Yani hivyo kind of fun. Ili mradi siku ziende, ili mradi siku zisonge. You know life is too short, maisha ni mafupi sana. Kwa you have to live to the fullest. Yani unatakiwa uishi vile unavyoweza. Yani ishi, try to make yourself happy. Yani jifanye, yani jitengenezee furaha mwenyewe, usisubiri furaha ya kufurahishwa. Sasa ni hayo kupitia Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kindly na kuomba bonyeza alama ya subscribe, kisha uturn on notification, ama bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo hapo mkono wako wa kulia. Hapo utakuwa uko tayari sasa kupata kile ambacho kinakuwa kinatumwa kupitia hapa hapa ndani ya Bill Media. Bill Media, all updates on our hands bro. Ladies and gentlemen, mpaka muda na wakati mwingine, bye.